Ni kocha wa mpira wa miguu, kwa hiyo wanafahamiana. Mheshimiwa, hichi unachokifanya hapa kwenye mpira wetu ni afya ya mpira wa miguu. Unaweza ukaliona hili jambo linafanyika kama Ikungi Mashariki, nisikudanganye, impact yake hii ni mkoa mzima wa Ikungi pamoja na nchi kwa ujumla. Vipaji tena watakaoonekana tutawaongeza kwenye database ya wachezaji wa mpira wa miguu mkoa wa Singida, ambao mwezi wa 12 tutaenda kwenye mashindano Mwanza. Kwa hiyo tutumie nafasi hii vizuri, tuitumie na
Ili kusudi viweze kutufaa leo, kesho na kesho kutwa. Serikali imeshajenga, wajibu wa kuvilinda, wa kuvitunza ni wa kwetu sisi. Hivyo tuna wajibu wa kuvitendea haki hizi miundombinu ambazo zimejengwa. Lakini mwisho kabisa, napenda kutoa hamasa kwa wanafunzi, tutumie michezo hii kuhamasisha amani, tutumie michezo hii kuinua vipaji kati yetu, lakini pia tutumie michezo hii katika kuboresha afya zetu kama vijana.
Mtu afundishiki. Kuna umri ukifika viungo vinakataa. Kwa hiyo lazima huyu mtu umuandae mapema ili umsaidie ili aendane. Kwa sababu kila mmoja anaweza kucheza mpira, ila ni muda gani unaanza kumfundisha, ndio hoja iliyoko hapa. Kwa mimi naamini katika kama tutaweza kweli kuanza na hatua ya vijana bado wadogo, ninaamini kabisa tutapata vipaji vingi sana katika maeneo yetu. Kwa hiyo ninaamini kwamba hii ninayoianzisha leo naanzisha kama chachu. Ninaiomba halmashauri yetu ione kama hii ni mwanzo, iweze kuchukua ili wazo na iliweke kwenye bajeti zake na iweze kusaidia, kwa sababu structure zipo. Tunao walimu wa michezo mpaka kwenye shule zetu ambao tayari wengine wamesoma katika vyuo mbalimbali vya michezo. Ninaamini walimu wao wakitumika vizuri watasaidia kukuza vipaji vya vijana wetu. Tunao rasilimali watu nyingi ya kutosha katika shule zetu. Chuo chetu cha Malya, ukiuliza walimu wengi hapa walikuwa wa michezo, wengi wao wametokana na chuo cha Malya ambacho kinafundisha michezo. Sasa hatuwezi kuwa na walimu ambao wamefundishwa michezo alafu hatuwatumii. Kwa lazima sasa kama halmashauri, kama serikali ichukue dhima ya kuwatumia walimu hawa ili waweze kuwasaidia vijana wao, kwa sababu muda pekee ambao utampata kijana vizuri ni akiwa shuleni. Akiondoka shuleni, akiingia mtaani, anaingia kwenye mambo mengi. Kwa mwisho wa siku kile kipaji chake kinakufa na hatutampata tena.
Ikungi, kwa sababu tunacheza tuna raundi ya kwanza. Kwa raundi ya kwanza kwa tarafa Ikungi vitatumika viwanja vitano. Kwa tarafa ya Mungaa kwa siku vitatumika viwanja vinne. Lakini baada hapo tutaingia raundi ya pili ambayo ni robo fainali, ambao kila tarafa itatoa timu nne, na maana Ikungi itatoa timu nne, Mungaa itatoa timu nne, ambayo jimbo lina tarafa mbili. Baada ya hapo tutaingia kwenye nusu fainali ambako tutapata timu nne, na baada ya hapo tutaingia kwenye fainali, tutakuwa tumehitimisha mashindano yetu.